Hata mmoja wenyu na anything apart from viewers aliwapea. Why don't everybody manage their own viewers na waendelee na maisha yao, my dear? Ni nini hizi aibu?
Sasa wewe
Msichana atakuja kukuaibisha hapa tu.
sasa nifanye nini na nisharudi Omondi? Mi niko kwangu already. Sasa nifanye nini? Si
Okay, it doesn't matter where kukuwa na Mkamba is not a problem. The problem is hizi aibu ndogo ndogo. Kama Mkamba kuna kitu anawasaidia nayo, hata ukae kwa Mkamba 100 years, kama huna akili hautasaidika.
Haya, niulize Omondi. Sawa, Omondi, uliza comment section yako nani alianza uchokozi. Mi siongei, si uko live na uko na comment section, uulize tu ni nani alianza kuchokoza mwingine leo. Wakuambie comment section. Semeni nani alianza mwingine.
Kwa sababu my dear, this is so wrong. You know, I talked to you nikakwambia avoid hizi vitu ndogo ndogo. Msichana mrembo hufai ku hizi, unaona?
Yeah.
Wewe fanya aje? Kama si juzi nilikuona kuna kwako, sijui ukasema unalipa nga rent, Nana kuna kwake, Mkamba kuna kwake. Ukuacha Mkamba tena ainue wengine. Nyinyi mumeinuliwa na bado mnarudi kwa matapishi. Ni nini shida yenu, my dear? Why don't you use the followers that Mkamba gave you wisely? Anzisha kiki, sisi ndio kiki, sisi ndio Chichi, Chichi Foundation nini? Anzisha empire yako, my dear. Ni nini aki? Ni nini sasa unataka kuanza kuvurugana na Nana like na unajua
Kwa hivyo mimi siwezi kuona kwa Mkamba kwa sababu ya Nana. Yeye ako kwa Mkamba. Si yeye kwanza ndo alinitoa kwangu in the first place.
Kwako ni wapi?
Yaani hapa kwenye niko.
Oh, kwa Mkamba ndio kwako.
Yeah.
Wa hiyo time yote umepata hizo fame na umetumia Mkamba uja establish hata bed sitter uishi mama surely. Achana na hizi vitu waki. Achana na hizi vitu. Hizi ni aibu, Chichi. Hizi ni aibu waki, my dear.
Sasa mimi na mimi sijamwanzia uchokozi, ni ameanza kunichokoza asubuhi.
Nimemtext nikamwambia asikurespondia, akasema sawa, hawezi kurespondia tena because manze nyinyi mmepata fame na mnataka kuanza kuharibu fame mmepata juzi hapa.
Ametukana mpaka wazazi wangu, ametukana kila mtu.
Si wewe, wacha nikuambie Chichi.
Mimi
Wacha nikuambie. Mimi nitakublame hata atusi mkundu yako nitakublame. Wacha nifunge mlango.
ni Nana.
Ngoja.
Mi sijamtoa kwake, at least alinitoa kwangu. Mi nimemtoa kwake kweli? Si alienda mwenyewe.
Wacha sasa nikae chini nikublame. Umejua na kublame kwa nini? Sababu na kublame ni kwamba Nana, unajua TikTok. TikTok tunaombanga tu mtu atuinue mikono ili tuweze kujiendeleza from there. Unaona? Sasa wewe umepata mtu amekuinulia mikono, badala ya kuendelea unaenda step mbili, step tano mbele, una make step saba nyuma. Unaenda step mbili mbele, una make step tano nyuma. Ni nini mama? Ni nini huwezi tu settle, uanze Chichi? Yaani watu waseme, hey guys, Chichi siku hizi amejiestablish kivyake. Ni nini hizi aibu? Utapigana na Nana mpaka siku gani? Na mtu mnang'ang'ania hawezi paya hata diaper. Hata mtu mnang'ang'ania ni nini na nyinyi? Kama ulishapata viewers, toroka na viewers zako, toroka. Just go with your people. Nana akuje. Aende na watu wake.
Mondi, mimi kama Nana alikuwa amekujia viewers, mimi sikuwa nimekujia viewers, na ndio maana tulitoka kwa SQ na Mkamba tukakuja one single room, tukakuja one bedroom. Kama yeye alikuwa amekujia views, mimi sikuwa nimekujia views, na hatuwezi fanana. Okay?
Eh, wachana naye. Mimi sipendi drama za ujinga, especially mimi naonanga ukiwa mtu mwingine anaweza reason despite your low IQ. So sifurahishangwi kama una hizi vitu zenye uko nazo TikTok mnatusiana Nana. Ni nini, my dear? Kama Mkamba alisha kukupatia fame. Use, kila mtu anaomba tu mtu anaweza msukuma kwa limelight amwachilie hapo. Ajisukuma yeye mwenyewe. Ulipewa chakula, mtu akatafuna chakula umeshindwa kumeza. Sasa umeanza kutapika. Sasa ndio umerudi pale ulitapikia uangalie kama kuna hiyo matapishi ilibaki. Ni nini, my dear? Ni nini? Hizi ni aibu gani?
So issue ni kurudiana na Mkamba ama sio ulirudiana na Liz?
That is not the problem. If you just reasoning like that, you will rather drop because kama hauna kama hatuwezi elewana wacha.
No, no, una unaimake ikae ni kama issue ni kurudiana na Mkamba kulingana na venye unasema.
Issue that is why I am not the reason I'm not talking about kurudiana is because nikianza kudiscuss na wewe like a mature person, you lack maturity, so we will not understand each other. Utaanza kutupa maneno. Mimi nimekuuliza sipendi venye nimepata recording mingi ukitukana huku wazazi mama yako anatukanwa, baba yako anatukanwa. Nikasema it is not making sense. Okay? Avoid vitu zingine. Kama ulishapata fame, tumia fame vizuri. Wewe ukianza kuvuta bangi kwa live na wewe ni dem, nani atakaa kwa hiyo live? Na wewe ni dem manze. Kusema ukweli, viewers wakishatoroka tena unarudi kimbia kwa Mkamba. Ni nini mama?
Ni nini?
Unajaribu sympathy na story ya bangi.
Hauna akili hapa. Ah.
Umeshainiona nikivuta bangi tena apart from that day, Omondi? Don't seek sympathy with Nilivuta bangi hiyo siku peke yake.
Ah, okay, sio sympathy. You would rather listen. What, Chichi, let me tell you.
Sijaivuta bangi tena.
Chichi, come close. Come close.
Ushainiona hata saa hizi mpaka wa leo sijai hata kunywa hata pombe.
Come close. Come close nikwambie. Kuja. Hata mimi saa zingine naambiwangwa bitter truth inauma, lakini ni ukweli. Unameza tu ili upate kakitu. Sisi tumekaa TikTok, nimekaa TikTok 2 years. I am benefit, nime benefit kuliko watu wamekaa 7 years. Usinione hivi by the way. I came here without even a bicycle. Sawa. Saa hii watu wakaa haya wamesharudi na Nairobi. Niko Kisumu because of TikTok. Because I have a car, I can go anywhere, I can park anywhere. Watu wakaa haya washarudisha makaa haya. TikTok ni ujanja tu. Sikiza wakora wa TikTok wa kuadvise. Sikiza wakora wa TikTok. Watu wengi hawezi kuambia what is working for them. Sawa, hata kina Malisafi hawezi kuadvise because hawataki you, hata kina Cindy hawezi kuadvise. They don't want you to do what was working for them. Mimi napenda kukuambia ukweli ili at least sasa wewe juzi naona unavuta bangi unaniongelesha matope. I'm like huyu sana anaenda. Huyu anaenda wapi? Tukiangusha akaunti yako umeisha. Umesaulika. Tulia mama. Wachana Nana, kama kuna kitu nafaa win nayo comment section. Penda Nana. Win comment section ni kucheza na IQ yao my dear. TikTok ni reverse psychology. Who carries the day na sympathy. Carries the day. Nana ndiye angekuanga rafiki yako ya kwanza ameshikana hivi, mkipost video inaenda. Mkienda live pamoja inaenda. Mkifungua live wawili unamuita inaenda.
Sasa mimi okay, Omondi, Omondi,
Sasa Nana ndio umeanza kupiga vita. Si watu wataruka waende kwa bibi ya pili.
mimi nampiga vita guys, mimi ndo nimepiga Nana vita. Mimi nimepiga Nana vita. Okay, hapa sasa una take sides, Omondi.
I'm not taking sides, I am only honest. Hii vita ya Nana, be wise, avoid it. TikTok ni kutumia watu.
Hata asijaribu kuniletea mi saizi. Ati mimi napiga Nana vita. Mimi nimepiga Nana vita na venye ameshinda akinikanyaga mchana mzima. Juu because anakuanga beshte na Nana, anaona anaweza kuja mimi kunikanyaga akiniambia kila kitu yenye anafikiria. Enda ka advice Nana basi aseme niko na kichwa ngumu juu hivyo ndo anashindanga akisema, but mimi sitakubali akuja anikanyage. Mimi nafaa kwani utajilazimisha kwa mtu? Hai. Kwani utalazimisha mtu akupende ama utajilazimisha kuwa beshte ya mtu kama hataki kuwa beshte yake? Huwezi jilazimisha. Mimi nafaa kujilazimisha.
Advice vizuri. The moment ameanza kuniambia mimi ndo napigana Nana, angefanya hivi, angenileta hapa kando, alete Nana hapa kando. Aulize Nana mnaulizana nini na Chichi, aniulize pia mimi mnaulizana nini na Chichi. Si akuje kuniuliza mimi na kunitafuta maneno, nianze kuongea, nianze kuroroa nikiongea hivi hivi, no. Angeleta mimi hapa kando, Nana hapa kando. Atuulize sisi wote na mnaulizana nini by the way? Atu advise sisi wote, mbona mimi ndo na advisiwa because anaona mimi ndo niko, I'm not the bigger person na mimi ndo the bigger person in this case. Mimi ndo victim. Mimi ndo victim. Eh, Omondi ananichukianga, huwa ananichukia sana. Ni venye tu haezi express chuki yake kwangu, anataka kujifanya. Ananichukianga sana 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 sana. Sana kucharaza ati umevaa nguo za Christmas. Nguo za Christmas nazo si tulivaa, kwani ni uongo? True story pia wewe enda Shakahola. Truth Hurts ndo kuniambia nini tena kwa akaunti yangu unaniambia nini? Toka hapa. Akipata akili juu anajifanyanga anajua sana kwa hii TikTok na ajui hata maybe niko na akili kumliko hivyo venye anajifanyanga ako na akili. Akipata akili mwambieni anilete hapa juu na Nana hapa juu. Asinilete mi peke yangu, anataka kunicharaza nikisikia. Na mi najua mi ndo nimekosewa. Mi ndo nimekosewa. Haizi nileta hapo peke yangu, anataka kuniadvise na kunicharaza na ni mi bado ndo nimekosewa. What the fuck? Atulete sisi wote, atuongeleshe sisi wote hapo, atuulize ni nini mnaulizana. Kila mtu explain their side of story. Tukae tukijua huyu ndo alikosea na huyu ndo alikosea huyu. Acha ni block huyu. Mimi toa hapa ujinga yako, enda mbali na mimi, sitaki negativity. Energy travel, sitaki energy yako itravel kwangu because it's not a good energy. And let me tell you something. Mi ile kitu yenye nimenotice, let me tell you, most of the Wakambas, kuna Wakamba wananipenda, sitawacharaza, nitawaambia tu fact. Wakamba mko hapa? Wakamba wenye mnanipenda sema hi. Sema tu hi. Kama wewe ni Mkamba na unanipenda kama shemeji, sema hi hapo comment section. Na usi comment kama wewe si Mkamba please. Don't comment if you're not a Kamba, tafadhali. Okay, nimeona Wakamba wako hapa. Please, kenye nitaongea, sitaongea kwa ubaya na mtanisamehea. Si eti nawacharaza, nataka tu kuongea kitu initoke, niseme tu cause that is what I think and that is what I feel. Wakamba wengi walipenda Nana cause ni Mkamba na walitaka Nana akae hapa kwa sababu ni Mkamba mwenzao. And now that mimi ni Mluya, after Nana ameenda iliwauma sana mimi kurudi, na nawaelewa, na nawaelewa kabisa, inawauma sana venye Mkamba wenu ametoka na mimi nimerudi, na mko mnanipenda na mko mnataka nirudi kwa hii nyumba. But sasa mimi ndo niko, mi ni Mluya and I'm here to stay. Kama hunipendi block, usiwahi niona. We kama we ni Mkamba na hunipendi, ni block, usiwahi niona tena. Yeah, Baba Vicky is one of the people wenye walikasirika sana venye Nana alitoka hapa na walitaka sana Nana akae hapa kwa sababu ni Mkamba mwenzao. Ingekuwa ni mimi wangekuwa wananitetea hivyo venye walikuwa wanateteanga Nana. But let me tell you something, I'm not leaving and I'm not going anywhere. Na watu wanafikiria mimi naachana Mkamba anytime soon, endeleeni kungoja, I'm not going anywhere. So kama wewe ni Mkamba na unanichukia na unakujanga kuniwatch, anza kutengeneza roho mkunjufu wa kunipenda. Sijui nimesema nini, lakini anza kutengeneza roho ya kunipenda kwa sababu I'm not going anywhere na mimi ndo niko, hakuna mwingine mwenye mna expect anarudi.
Hakuna. Anza kufungua roho ya kuni welcome kwa roho yako. Anza kufungua roho kabisa, kwa sababu hakuna mahali naenda. This is my place, this is my house, and this is my home, and this is where I belong. And it took me time to know and to understand that this is where I belong. Sasa kama wewe ni Mkamba na unanichukia sana kwa sababu nimekuja kukuwa na Mkamba na Mkamba wenu alienda, anza tu kunipenda. Na kama huwezi nipenda uniblock, usiye niona. Utakuwa unanionea tu kwa bloggers, huko kwa FYP. Hautainiona ukiniblock. Haina haja unichukie, unakuja kunitusi, unakuja kunicharaza cause kuna comment ya Mkamba fulani nimeona ndo nianze kuongea. Kuna ka comment amecomment vibaya hapo ndo nikaanza kuongea juu nimeona kabisa ni Mkamba ametext mpaka na accent ya Kikamba. Si eti inamaanisha nao Mkamba hizi olewa na Mluya. Si eti inamaanisha Mkamba hizi olewa na Mluya. Mtu anaweza olewa na mtu mwingine na wakajenga familia na wakaishi vizuri. And I feel like mi na Mkamba tulikuwa tunaishi vizuri sana kuliko hata venye aliishi na watu wengine wenye wameonekana hii TikTok. Tuliishi vizuri sana apart from the dramas and stuff. He was such a good person to me and such a good man to me. The same way I was a good woman to him. I really tried. I really tried as a woman. Na ndo maana Mkamba wenu mwenye mnapenda sana alikuja hapa akakaa wiki 3, mi nilikaa 3 months. Not even 3 weeks, hata hazikuisha 3 weeks. Nono, Mkamba wenu mwenye mnapenda sana alishindwa kuvumilia ndoa. Mi nilivumilia 3 months ndo nitoke, na saizi nimejirudisha kwa hiyo ndoa. Kwa hivyo huyo Mkamba anaweza kuwa nyinyi huyo Mkamba ndo mmechagua, lakini yeye hawezani na hii maisha ya kuishi kwa hii nyumba. Hawezani kuishi kwa hii nyumba. So I hope mmenielewa. I hope mmenielewa kabisa. 3 months in Mkamba's life that time was like 5 years. Mtu ananiuliza 3 months peke yake. 3 months in Mkamba's life hiyo wakati ilikuwa like 5 years. That is what you need to understand. Mimi saizi hata napata a lot of peace kwa hii nyumba, hata nashangaa kunaenda aje. Hiyo time hizo 3 months zilikuwa kama miaka 5 na nilivumilia. Nimerudi juu wewe ni mjinga, nimerudi juu mimi ni mwerevu. Nimerudi kwa Mkamba juu mimi ni mwerevu, mimi si mjinga. Kama unaona kwa kurudi kwa Mkamba ni kukua mjinga, then you are wrong. Mimi ni mwerevu sana ndo maana nimerudi kwa Mkamba. Mi ni mwerevu sana ndo maana nimerudi kwa Mkamba. Wewe endelea kufikiria mi ni mjinga ndo maana nimerudi. Utakapo kifikirianga mi ni mjinga, but hujui ile ujanja niko nayo, hujui. Unaona tu ujinga, unaona tu dwanzi, unaona tu mwanaume mwenye sijui anakaa. Yaani wewe sijui unaona nini kwa Mkamba. What I see in Mkamba right now is a man ready to take care of his family. That is number one. Another thing I see in Mkamba is potential. He just needs someone who understands him. Because one thing about Mkamba, he's not going to change, not today, not tomorrow, not anytime soon. That is his personality. You either choose to live with his personality or leave. It's that simple. Kama huwezi kaa na hiyo personality yake, utoke uende. It's that simple. Na Mkamba akipata mtu anamunderstand vizuri. Mkamba ni mtu ako focused sana. Sana. Na mnaonanga mjinga, but Mkamba, niambie saizi mabwana za wengine huku nje kama kuna mtu mwanaume amejenga kwao nyumba akamaliza. Kama kuna mwanaume at this time amenunua hadi piki piki na ni mjinga, ni dwanzi. Endeleeni kuona dwanzi. Mimi mwenye the version of a man that I see in Mkamba is not the same version that nyi mnaona. I see a different version of him. I see someone optimistic.
Ako very optimistic. Nyie endeleeni kuonanga kafala, endeleeni kuonanga kadwanzi, lakini mi kenye nitawaambia ni Mkamba, the only thing ana lack ni mtu tu mwenye anamuelewa, mtu atampenda genuinely na mtu atamuelewa hivyo venye yako, hivyo tu venye yako, na amkubali hivyo venye yako, maisha yake itakuwa iko sawa. And that's what I'm trying to do right now. Mnipatie time, humble time, okay? Siwezi pata pressure huku na napata pressure pia na huku. Mnipatie humble time, nikae kwangu. Kama supporters wangu wataenda kwa sababu nimerudi kwa Mkamba, endeni. Kama supporters wangu wataenda kwa sababu nimechoose kukuwa na Mkamba, niacheni baki peke yangu. Kama kazi zote zitaisha kwa sababu nimechoose kukaa na Mkamba, ziishe. Acha ziishe zote. Ile kitu yenye tutakuwa nayo kwa hii nyumba, hiyo ndo tutakula kama hatuna chakula. Mtu mwenye anataka kusema kitu yote, mtu anataka kunitusi juu niko na Mkamba, nitusini. Mtu mwenye anataka kunidisown juu niko na Mkamba, ni disown sahi sahi, hata usingojee kesho. Ni disown sahi sahi, but nimewambia siachi Mkamba, nitang'ang'ana naye mpaka mwisho, mpaka mwisho. Nitang'ang'ana naye mpaka mwisho, hata kama ni ngumu, na saa zingine itakuja kukua ngumu, ni sawa. Tukipata yenye tutapata, tutakuwa tunakula, tukikosa tutalala njaa, tutalala njaa. Watu wanauliza stori za kucheat, nitawaambia hivi, mwanaume huwezi mstop kucheat, na ndio maana hata akiwa na huyo mwingine bado alikuwa na cheat, okay? Alikuwa hatosheki, alikuwa hatosheki ndo ana cheat. Kama mwanaume ni wa kucheat, atacheat tu. And I'm ready to take anything in the name of love. Na hata mwanaume wako anacheat hata kama hakuonyeshi. Ni venye tu Mkamba na yeye hajuangi kuficha. Mkamba na yeye sasa shida yake na yeye ni Jonasi mwenye hajui kuficha. But wanaume wetu wanacheat huku nje. Hata wanatuficha, ame delete messages usiku na mchana, huwezi mpata akicheat, lakini kucheat nayo ana cheat. So tuache kujifanya ni kama sisi ndo tuko na wanaume wazuri sana. Hakuna mwanamke ako na mwanaume mzuri mwenye acheat. Wanaume wanacheat huku nje. Mtoto amefanya nini? Mtoto amefanya nini? No, mi sitaongelelea mtu mwingine. Let me focus with my marriage. Mkamba akikuja tunaingia live, we have a good time with you guys. Tunawapea update about kenye kina happen kwa maisha yetu. Tunatoka live, we come again next time. Tunawaambia kenye tunawaambia hivyo. We can post content based on couple goals peke yake. Tunaweza post content na watu wanapenda hizo contents. Watu wanapenda content za couple goals. Hizo tunaweza kuwa tunapost na zitaenda.
Mi mambo ya watu eti sijui ananichamba, sijui ananitusi, I'm not going to be part of mtu kunitusi. Ni sawa wewe nitusi, nitusi mpaka kesho kitaka. Na nimenotice kenye wameplan wa gang up on me, wa gang up on me ndo washinda wakinitusi wote wawili, lakini saa nyinyi nitusini venye mnataka, mi sitawatusi. Siwezi watusi, nitusini kabisa. Kila siku hata mkiamka mkifungua live, mnafungua live mnanitusi, sawa? Siwezi watusi, nitusini venye mnataka, but from now henceforth nitakuwa na focus na kitu yenye inanihusu, kitu tu yenye inanihusu, mambo yenye inihusu sitaki.
She's pretty. She's pretty, wacha uongo. Wacha uongo. Nana, she's pretty. Hata uweze mkaribia madam.
Chichi ni fala.
She's pretty. She's pretty.
Chichi ni fala.
She's 21 years old. Wacha uchungu. Hata kama umemshinda ama tumetushinda, sisi ni wakubwa wake. Wacha uchungu please. She's pretty. Saa hiyo si kitu ya kuambia mtu sijui anakaaje anakaaje. Zi zi zi. Mi hata tukosane sijaisema ati we ni sura mbaya ama nini, lakini we ni giraffe. We ni giraffe, una akili, akili ni fupi, mwili ni refu. Kuwa na akili kwanza, walk. Kuwa na akili kwanza, okay? Kuwa na akili kwanza. Ndo ukuje utu undress. Umeenda ukakaa huko kwa Mkamba, umekaa umekalisha matako flat hapo hivyo. Umekalisha matako flat kwa Mkamba. Hata ufikiri shit. Uko hapo tu, nyumba yenye watu supporters wako walikutumianga pesa ukaenda ukarent nyumba. Kuliko ujieke uko unafikiria venye uta make it kama akina nani venye umepewa fame lakini hujui kuitumia.
Hakukuwa na mahali pa kwenda.
Ulipewa kwa fame, watu wakakusupport. Sasa uko tena back and forth, back and forth, back and forth. Juu ya wivu tu. Guoka guoka, utaishi hapo, utakaa tu nakupea hata hii wiki itaisha.
Sasa mi niko na wivu gani?
Hata I'm very sure leo Mkamba hatarudi kwa hiyo nyumba, hatarudi kwa hiyo nyumba juu ya venye unakaanga.
Walai, amerudisha madrama.
Hebu muulize kama ana nini ama ana sijui ni nini inaitwa aje hii rose. Imagine Mkamba aliniambianga hiyo siku, aliniambianga alikuwa anamwachanga akienda kuoga akirudi anampata na karosa amejiekelea, anashangaa huyu ni nani? Who is this guy? Eh? Alafu alikuwa ananiambia ikuwa ina nini nasimama, anamnyonyes msolombezi. Anamnyonyes. Ndio stand.
Kanyaga.
Anamnyonyes ndio stand.
Mimi na nikiguza tu hivi Mkamba kanasimama hivi piu, hata sile eti inaamka hivi polepole, inafanya hivi pip, kumfanya tu hivi kanafanya hivi pip.
Ikistand akimaliza hivi akienda kuoga hivi anakuja anampata na nini na rose. Amejiwekea rose ndio huyo hapo hivyo anapata ikilia hivi. Alikuwa ananiambia alikuwa anakanga kwa stima hivi. Inalia hivi. Sasa msichana mwenyewe atosheki, ana shit. Alafu sasa anasema Mkamba eti
Walai, bedhe, unaona Mkamba nikimguza tu hivi tu, nikiguza tu huku vizuri kanafanya chiu.
amesaidia Mkamba nazo nini? Nyumba si akishindwa kulipa utamsaidia kulipa, si utamwacha na urudi kwa ile nyumba yako yenye umeacha huko. Hakuna shit, una haja na Mkamba wewe.
Nitalipa, nitalipa.
Ni fame ndo unatafuta, umepewa fame, umerudi tena back and forth, utaishi kurudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Una akili wewe. Who are you? Unajiona we ni nani? We hata una shit, hakuna kitu unaweza niambia. Mtu mwenye anaenda anatafuta mtu. Imagine unaenda unang'ang'ana kutafuta mtu ndo ufilishe Mkamba. Unaenda unatafuta mtu ndo ufilishe Mkamba, unaleta mtu mwenye ako na ngozi tano kwa nyumba yako. Unamuweka, unamnunulia chakula, unamuosha. Anakuambia usifanye hivi na hivi na umemweka kwako. Niambie kama ukuwa desperate. Unaenda after one week unaenda unachora mtu tattoo. Unamchora tattoo after one week. Eh?
Sayana regret.
Umemweka kwa nyumba, una shit, hauna anything.
Sayana regret.
Yaani akili sijui inafikiria tu kitu moja. Ngozi tano umelalisha kwa nyumba a whole week.
Akili ni kinembe.
A whole month. Ukimnunulia KFC kila kitu na unakuja hapo unachangisha pesa. Pesa ya watu ndio unaenda unanunulia na mwanaume sijui nini. Who are you? Wewe sasa ni mtu wa kuundress watu. Wewe ni mtu wa kuongelelea watu kweli ukisema venye sijui wanakaa aje.
Imagine hata hana hata positive comments, ngojeni niwaonyeshe.
Wewe ongelelea watu tafadhali juu venye unakaa.
Hana hata positive comment hata moja.
Aki venye tu akili yako ina reason, reason.
Oneni, watu wanamwambia kufa kufa kufa.
You are not even reasoning at all, at all, at all, at all. We ni nani sasa? Kuliko sahi hata Huyu mwanamke hata reason, ana shit.
Nakwambia ni mrefu kwa miguu ya mwanamke, ani hakukuwa na mahali pa kwenda.
Ni mrefu lakini akili ni fupi. Ni mrefu lakini akili ni fupi bana.
Aliangalia nyuma na mbele haku.
Akili ni fupi, ana shit.
Nakwambia hata watu wanatumia akili jamani.
Yeye atumia akili.
Hey,
Mimi nakwambia atumia akili.
huyo ni empty cabbage.
Anatumia huku chini kama akili. Hiyo chini yake ndo anatumia kama akili. Ana shit.
Nakwambia reason.
Eh, aende huko hata ana adabu.
Huyu
Anakuja kuandress watu kama nani?
ati anasema ati
Najua ana feel kama ni achievement.
Yeye anajiona yeye ni nani?
Sasa akinifungulia live akiwa na watu 2000 kwa live, mimi nafungua live napata hata watu 10K.
Imagine ile
Mimi hata watu 10K na si feel kama ni achievement.
na watu 50,000.
Mi pesa ndo achievement kwangu.
Akaachana na Mkamba akiwa anafikiria Mkamba atarudi chini. Akaenda na supporters wa Mkamba wote. Hiyo time hakukumbukanga Mkamba. Mkamba hakuna mtu mwenye alikuanga na msupport. Mkamtoka na watu supporters wote ukaenda na wao. After kwenda na supporters wote, supporters wote wakakusupport. Mkamba alikuwa amebaki hapo. Hiyo time huku unamkumbuka. Lakini saa hii after Mkamba umeona
Ningekumbuka aje mtu mwenye ametoka kunicheat?
unarudi juu unataka mchango.
Mtu mwenye ametoka kunicheat na akachoose mwanamke mwingine over me.
Ulirudingi time ya favor, ya favor. Mbona hukurudingi time wenye Mkamba alikuwa kupata supporters?
Ningemkumbuka aje surely? Hata kama ni wewe unaweza kumbuka mtu kweli?
Mbona hukurudi time wenye hutaki kwenda mazishi?
nani? Anita,
Mbona urudi time ya mazishi? Mbona urudi time ya mazishi juu ulikuwa unataka nini?
Anita
Unataka mchango. Juu ungepata pesa ya kujipeleka peke yako.
Na saizi
Ungepata shit ya kujipeleka pesa peke yako juu pesa yote ushatumia na wanaume.
simumwambia nilikuwa nishachangiwa 12K.
Pesa yote ushatumia na wanaume.
Simumwambia nilikuwa nishachangiwa 12K kabla Mkamba akuje, na Mkamba watu walikataa kumchangishia hadi akakuja kwangu. Mkamba si watu walikataa kumchangia kabisa hadi akakuja kwangu ndio watu wakakubali kumchangia. Mimi watu walikuwa wamenishanipatia 12K.
Kama anaona hapana, hii si normal. Hii si normal bana. Maguok. Eh, huyo mwanamke ako na shida. Ako na shida.
ako na shida hadi amejaribu, yani amerudi.
Ako na shida nakwambia, ako na shida sana. Ye ni nani sasa? Anajiona kama nani?
Kuna kamambo hapa.
Eh? Anajiona kama nani? Madamu amerefuka, ni mrefu. Ni mrefu.
Kukuwa mrefu ni dhambi.
Eh? Hata ana akili, atumia akili, anatumia tumbo kama akili. Unaenda back and forth, back and forth, back and forth 24/7.
Uko na moderator Anita?
Back and forth 24/7, eh?
Uko na moderator?
Hata sijui kama wako hapa, nitawatoa na venye niko na wengi.
Hebu ni hadi kuna watu wanakukomendia ujinga.
Hebu niblokie, hebu ni block watu, block watu na wablokiaga.
Kuna watu wanaongea ujinga, wanakomendi ujinga hapa.
Unawa block.
Mbona sisi hatufungi comments?
Ye ni nani? Ye ni nani?
Ukiniweka nitadili nao.
Mwanamke back and forth, back and forth, amepewa fame. Kuliko aende atumie hiyo fame, watu wamemsupport. Afikiria alibetray hao supporters wake. Alikuwa anamsupport ndo ajiendeleze kimaisha. So anaenda anakaa huko amerudi huku. Ameenda huko amerudi huku. Ameenda huko amerudi huku. Sasa hata angekuwa ile fame alipata, pesa yote yenye alipata alienda akatumia na wanaume. Pesa yote yenye angeipata angesema hata nilipata hii pesa guys. Nilienda nikafungua biashara.
Ni venye tu siwezi kuja kuonyesha account balance yangu, ni venye tu siwezi kuja kuonyesha.
Nini ndo anaweza onyeshana?
But nashangaga sana mtu akisema nitumia pesa yangu yote na wanaume, hakuna pesa niko nayo.
Na ile pesa yote yenye alipewa.
Ishie!
Nini ndo anaweza waonyesha na kuweka wanaume?
Mi si mjinga hiyo design.
Hiyo tu ndo kitu tulikuwa tunaonanga online na kuvuta bangi ya 50 bob. Hiyo tu ndo tulikuwa tunaonanga online, hakuna kitu ingine, na mapombe, kukunywa Antas.
Eh! Mwanamke na bangi jamaa. Bangi
Mwanamke anakunywa Antas.
ni jangili na kuambia jambazi.
What? Antas. Anakunywa Antas. Hizo ni nini?
Ogopa.
Yeye akiulizwa alete kwa meza, venye Mkamba alimtoa, akamrudisha. Alirudi kwa Mkamba juu ako broke, ana shit. Alirudi kwa Mkamba juu ana shit, ana hata pesa ya kufika kwa mazishi.
Ana maisha huyo, aliishia
Ana pesa ya kufika. Angekuwa na pesa ile time yenye alikuwa na pesa anaweka wanaume, angetafuta Mkamba amweke. Angeenda achote tatu ya Mkamba kama alikuwa anampenda hivyo sana.
kabisa.
Sasa yeye anarudi kwa Mkamba, kitu yenye tu anaweza onyeshana kwa hiyo fame yote na zile vitu zote alipewa, kitu yenye anaweza onyeshana.
Mary, Mary umenitumia 300 ya nini sweetheart? Mary, umenitumia 300 ya nini baby girl? Asanti. Asanti.
Achukue mtoto wake amlete kwa hiyo nyumba. Ni wanaume 24/7, ni wanaume, wanaume, wanaume ndio tu wanajaza.
Walimtumia wakamwacha, walimtumia wakamwacha.
Imagine hizo ni nini?
Lakini alikuwa na akili kweli, angetumia akili sasa angekuwa mbele.
Alafu anajiona. Ah, time mwingine mwambiange watu ukweli, ambieni watu ukweli bana.
Ambieni watu ukweli, ambiangeni watu ukweli bana. Ambieni mtu ukweli. Juu sasa ataishi hivyo mpaka lini? Ataishi hivyo mpaka lini? Mpaka lini ndo ataishi hivyo? Mi nauliza tu swali, mpaka lini? Si muende tu mumwambie ukweli guys. Endeni mumwambie ukweli, muulize kutoka ile time mwenye alikuja kwa Mkamba. So many people supported her. Nini ndo anaweza onyesha hii ndo nilifanya? Juu hata fridge, kitanda, kila kitu mlimnunulia.
Hakuna. Anaonyesha,
You supported her. Nini ndo anaweza onyesha hivi eti guys, mlinisupport.
alionyesha tu Diamond wa mkopa.
You are my supporters. Mlinisupport hivi na hivi ndio nilifanya. Hivi na hivi ndio nilifanya. Hakuna shit, hakuna kitu ameimprove. Nothing. Alirudi kwa Mkamba tena after ameleta wanaume. Kitu tu anaweza onyeshana ni tattoo na wanaume wenye alilala alishinda kuleta. Anakuja anafuga mwanaume for a whole month. Hiyo tu ndo anaweza onyeshana. Hakuna kitu ingine. Hakuna kitu ingine unaweza onyeshana we guok. Hebu endeni mwambiwe mwanamke ukweli. Ati anasema alirudi kwa hey, jamani madam, you have a long way to go. You have a long way to go, guok. Hata una akili wewe. Naitwa na nani? Hadi ni undress, lazima niongee. Sasa ala mwezi niambia shit bana. Ananiongelelea kaa nani, yeye ni nani? Ananijua kweli?
Na mbona yeye ananiongeleleanga?
Ai. Me, I got nothing to lose.
Yeye ndo ako na mwili ya chuma, mimi niko na mwili ya chuma, yeye ako na ya nyama, akiongelelewa anakasirika.
What?
Si yeye anashindanga ameniongelelea na kushinda kunitusi.
I got nothing, absolutely nothing to lose. Yeah, endeni mwambie hivyo. Mwambie kazi yake ni back and forth. Back and forth. Na hakuna kitu yenye ameachieve. Kitu yenye yeye anaweza onyeshana ni matatu. Kitu yenye yeye anaweza onyeshana ni chihuahua ndo amejaza kwa nyumba. Hakuna kitu. Hebu mwambie nionyeshe kitu moja hivi amejibaia na pesa yake. Kama si namba, akitaka kitu anakuja anaweka namba hapa. Hata microwave ya 10,000 hawezi jinunulia. Atakuja aweke namba hapa awambie guys ninunulieni microwave. Atakuja muulizeni kitu yenye ameenda akahustle hivi venye anashindanga amehustle.
Mwambieni next time, endeni mumwambie next time tunanunua washing machine.
Kitu yenye yake yenye ameenda akajinunulia.
Endeni huko mumwambie next time ni washing machine tunanunua.
Nothing. Nothing. Namba hapo 24/7 guys, ninunulieni, ninunulieni. Okay, kununulia si mbaya.
Endeni mumwambie next time tunanunua washing machine.
Angesema guys mmenisupport hivi na hivi, nimekuja nikafanya hivi na hivi na hivi.
Hatuoshi hata nguo na mikono.
Nini ndo amefanya? Kaa sita tu ndo anaweza onyeshana na kuweka wanaume. Hakuna kitu ingine. Lakini juu ampendi ukweli, ampendi ukweli, nothing, ampendi. Mimi naweza onyeshana everything yenye iko kwa hii nyumba yangu nimejibaia. Na kama kuna mtu ashainibaia hapa hivi ajitokeze na receipt akuje aseme amenibaia. Si sijaibaiwa na shit na mtu bana. Ai. Ai. Hakuna mtu ashainibaia, umesikia? Alafu akasema ati mi nasikia aje venye tuliendanga na Mkamba nikamsupport akabuy bike na akajenga nyumba, anasikia aje? Ati nasikia aje? Ati mi nasikia aje? Madam, sisikie anything. Sisikie anything. Juu umejiforce. Umejiforce. Sasa unakaa hapo for how long? Utakaa hapo for how long? Hebu tukupee hii wiki, hata hii wiki kama itaisha. Una confuse followers wako, watu wako umewa confuse, unaenda kwa huyu mwanaume, unatoka kwa huyu, umeenda kwa huyu, sasa umerudi tena kwa Mkamba juu hata hauna uwezi focus. Kazi yako tu ni wanaume, unafikiria venye tu. Guok. Back and forth, back and forth. Utakuwa unaenda back and forth mpaka lini? Sasa hii unafikiria, najua unafikiria kutoka kwa Mkamba, najua uko na kwako, ni venye tu unapimisia, unapimia watu. Unapimia uone venye kutaenda, unapimia uone venye watu watakwambia, lakini hakuna shit uko nayo wewe.
Mwambieni huku sitoki. Mwambieni huku sitoki. Kama inamuuma akazae, sitoki.
Umeacha mtoto huko kuliko kwenda mtoto wako ndo unakula na hiyo pesa. Hata at least ungesema ulikula hiyo pesa na mtoto wako. Ungesema hata ulikula hiyo ndo yenye watu walikuwa nakusaidia nao na makazi, ukiwa una work hadi unaenda from morning to afternoon, unashinda umesimama 2 hours live ukiwa unauzia mtu.
Chekini comment section guy.
Unasimama 2 hours live.
Love her, we love her, we love her.
Unauzia mtu 2 hours live.
Ndoi, we love her.
Live 2 hours. Unakula pesa na mwanaume.
Love her, we love her.
Kuliko hata uende ukule na mtoto wako, unaenda unakula na chihuahua. Na chihuahua.
Tunampenda.
Unakula na chihuahua, imagine.
Hey!
2 hours live umesimama hivi. Unaenda unakula na chihuahua, unaenda unamnunulia KFC unampelekea. Unaenda na pesa yako yenye umeshinda umesimama unachora tattoo ya mwanaume mwenye hata hakupendi.
Wamefunga comment.
Ah, shit.
Na mwingine mkuange na akili bwana. Ai, mjipende.
Amefunga comments guy, ni mbaya.
Mujipende.
Anajiita Anita.
Hivyo ndivyo nimesema na nimeenda.
Sisi ndio chichi.
Acha kwanza nikule.
Sisi ndio chichi.
Acha nikule nitarudi.
Ah, lakini nimewatambua.
Mwambie ni address, nitarudi tena ni.
Nimewatambua. Mimi nimuongelelee. Mimi nimuongelelee.
Hajanifollow.
Ai, hebu nipigie bwana yangu aniambie tunapika nini.
Amefollow.
Mimi nikuongelelee? Hebu nitafute bwana yangu aniambie tunapika nini sasa juu lazima nipike kenye anataka kukula. We? Timi nikuongelelee badala nijue venye nitapikia bwana yangu sapa. Tarehe kwa kalenda nikupe. Niko ready kupatana na success. Penzi New Year. Sasa itabidi nitoke niende katafute food. Na vile nachukianga kutoka. Mbona inaleta grey ticks mbili na nikipiga inasema calling? Penzi. Mi kwangu stoki. Naona mmejaa ngori sana. Fanyeni venye mnataka lakini kwangu stoki. Nikicall na normal calls lazima nitoke live ndo ni call. Ashiki. Ningependa uwe mine. Tarehe kwa kalenda unipe. Niko ready kupatana na success. Penzi New Year. Ningependa. Guy! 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 Guys. Kwani mnanipenda hivi? Imagine kuna mtu amenitumia pesa. Guy. Aki asanti. Mwenye anauliza nalia nini aki after everything yenye ina happen huku social media guys, sikuwa na expect. Nimekuwa tu emotional. Aki asanti. Chai. Aki you guys.
Thank you so much guys. Mtu yote amenitumia leo pesa na hata sijaingia nikasema nataka pesa, yani tu from the blues. Thank you so much. Aki babe, shika simu. Thank you for the love. Aki nimekuwa emotional. We, hajashika simu hata ametoka online, hayuko online. Amerudi. Mbona nini? Guy, pesa ingine tena. Kwani mko serious? I swear siwadanganyi guy. Asanti mtu yote mwenye amenitumia pesa leo. Aki sikuwa hata na expect. Mpesa yangu ilikuwa na pesa ngapi guys? Mnakumbuka tukiwa na Mr. Ndongo ilikuwa how much?
Ambulia mna. So mnaona ukisoma Bartholomew chapter 7, Mungu anasema kwamba binadamu wanapaswa kuheshimiana na kuishi pamoja. Sawa? Na mtu tutaendelea baadaye. Hi, hi Chichi.
Hi,
Habari yako? Habari ya Nairobi?
Kuko poa.
What time is it in Nairobi, in Kenya?
Saa 1 na 17.
Okay, man. Okay, my God. Yeah. Welcome here. Tunaomba tu Mungu hapa. Nilikuwa nasomea watu nini memory verse. Yeah. Ndio wakanikumbusha Biblia ingine nilisoma inaitwa Mathayo chapter 12 verse 7.
Oh.
Alafu ukiteremka chini unapatana na Bartholomew chapter 3 verse 9. Ukisoma hizo Biblia utaelewa tulikuwa tuna discuss nini. Yeah, so Mungu anakupenda na ya liwe liwalo, shikilia hapo. Sijui ni wapi lakini shikilia chochote umeshikilia. Yeah. Unaweza taka nini mtu mzuri? Sasa nikikupea handsome, not handsome, handsome hazikulwi. Chali yako stable, si akona do. The word akona do is a misused word. Nikikupea chali yako na stable, utakubali?
Mbona usinipe mwenye ako na do?
Sikukuwa stable ndio kuwa na do. Mwenye akona do anaweza kuwa na do ya 2 days na ishi after 3 days.
Sitaki.
Okay. So how is marriage? How was it?
Marriage is sweet now.
Is your